Najua kwa neno hili watachukia, kwa neno hili watanichukia, lakini kama mtumishi wa Mungu wa kweli lazima niwaambie watu iliyo kweli katika jina la Yesu. Tunawaona hao manabii wengine wengi hapa tumeshakwenda katika huduma zao, na wanachokifanya hawa watu ni kama mazingaombwe au show fulani ambayo kutakuwa na mtu mmoja wanamtabiria. Yuko mtu hapa amevaa nguo hii ya rangi fulani, yuko hivi, yuko hivi. Mtu huyo pale alipo aje hapa, alafu atakuwepo huyo mtu, watu watashangilia, watu watashangilia. Alafu kutakuwa na mtu mwingine mpambe fulani ameshika maiki pembeni. Huyo ndio sasa anashangiliza kwa majina na kwa namna fulani hivi, kushangiliza jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu anavyofanya vitu vyake pale. Alafu mtu atakuja, ataanza kutabiriwa huyo mtu, ataanza kuelezwa mambo yake. Wewe umetoka mahali fulani, wewe uko hivi, familia yenu iko hivi, ndoa yako iko hivi. Ninyi ambao mnayashuhudia haya mambo yanaendelea sasa wakati huu, manabii hao mimi sikuwatuma, sababu mtu aliyetumwa na Mungu atayanena maneno ya Mungu, atatoa ujumbe wa Mungu. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi. Wanaoagua ni nani? Wanaoagua ni nani? Ni waganga wa kienyeji. Watu hao wanatumia kabisa roho za waganga wa kienyeji. Sikiliza, mimi nimetokea katika jamii ya waganga. Kwetu nilikotoka mimi, waganga ni wengi mno. Na hizi nguvu hizi za kuona hizi ni vitu vya kawaida. Ukienda kwa waganga kule kwetu, ukifika utakaribishwa, tena utakaribishwa kwa kutajwa jina. Oh, bwana fulani, karibu, karibu sana, pole pole na safari. Hawajambo, anakutajia na kijiji, hawajambo kwa kijiji fulani ulikotoka. Ndiyo mambo hayo hayo ninayoyaona sasa yanafanyika, na watu hao wanaitwa ni manabii wa Mungu, wanaheshimiwa. Watu hao mimi siwajui, sikuwatuma. Wanawapeni maono ya uongo na uaguzi. Wako pepo wanaitwa pepo wa uaguzi. Hawa pepo wa uaguzi na vile vile pepo wa utambuzi ndio ambao wanatumiwa na mganga wa kienyeji. Ufikapo mahali pale akakueleza kila kitu kinachokuhusu. Manabii wa uongo ni watu ambao wanatafuta kupendwa, ni watu ambao wanazungumza maneno yaliyo laini, maneno yaliyo ya uongo ya kukutia moyo, ili wewe uweze kufanya matakwa yake. Watu wengi wamepata madhara, watu wengi wamechukuliwa pesa zao, wengine wamefilisiwa mali walizokuwa nazo, wengine nyumba zao wameziuza, zimechukuliwa. Watu wamepata madhara kupitia kwa hawa watu wanaoitwa manabii. Mungu anasema watu hao mimi sikuwatuma. Acheni kuwasikiliza hao watu. Mungu afanye kazi kwa staili hiyo. Najua kwa neno hili watachukia, kwa neno hili watanichukia, lakini kama mtumishi wa Mungu wa kweli lazima niwaambie watu iliyo kweli katika jina la Yesu. Wanauziwa maji, si wananunua, si keki, si wanauziwa, si fagio, si vitu gani, sabuni, yani chochote kile ambacho sasa, maana ni kutunga tu uongo. Unatunga uongo kwamba uwauzie watu kitu gani. Basi huyu mtu mwingine anakuja na lori lake amejaza mchanga. Watu wanauziwa mchanga kwenye kijiko hivi, mpaka mchanga huu uishe kwenye lori, unauziwa kwa kijiko kimoja. Huyo mtu akwambia hii ni sadaka tu, tunatoa tu sadaka. Unachotewa mchanga kwenye kijiko, unapewa. Ambaye huo mchanga nenda kakaa nao nyumbani, umebarikiwa huo mchanga, upeleke shambani kwako, utavuna nenda kamwage pale nyumbani. Hata kama kulikuwa na uchawi, kulikuwa na nini, Huo ni uongo ndugu zangu. Nasema huo ni uongo, come on. Mnaniangalia mjui au hamuelewi? Nasema huo ni uongo. Huo ni uganga. Nasema huo ni uganga, come on. Maandiko yanasema Bwana analituma neno na lile neno likawatoa watu katika maangamizo yao. Ni neno. Pokea neno leo katika jina la Yesu. Pokea neno katika jina la Yesu. Pokea neno katika jina la Yesu. Mimi sikupi upokee mchanga bwana. Sikupi mafuta ya kupokea hapa. Wala hizo shuhuda unazosikia hapa, hakuna aliyepewa mchanga, hakuna aliyepewa mafuta, hakuna aliyepewa maji. Wamepokea neno. Wamepokea neno katika jina la Yesu. Maana Bwana anatuma nini? Yeye analituma nini? Analituma neno, na lile neno likawatoa watu. Maana anasema, je, neno langu si kama moto, si kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, katika jina la Yesu. Amen. Lazima turudi kwenye kweli. Lazima turudi katika ukweli. Na Yesu amesema, jihadharini na hao manabii wa uongo. Unajua leo kule juu ya mbingu Kristo anapoangalia mambo yanayoendelea, wakati tunalo neno, lakini bado manabii wa uongo wako wanapokelewa, watu wanawapapatikia, watu wanakwenda wanachaa huko, wanachaa huko. Mbingu inasikitika. Halafu wako wapi watumishi wa kupiga kelele na kuambia watu ukweli? Maana watu wanaangamia, hawaijui kweli. Wataijuaje kweli kama tutahubiri kweli? Leo pokea kweli ya Bwana. Pokea kweli katika jina la Yesu. Pokea kweli katika jina la Yesu. Najua wako maadui wengi wa kweli, lakini lazima wawepo watu ambao watasimama katika kweli.